Ni aje mzimbiting?
Afitini.
Nikiambia hii mbwenya. Ati mimi pia nilikuwa tu nakata upepo. Nikaona watu wakikufinyia. Na mimi nikakamkukuokolea. Sasa nikapigwa ringis na manjege. Naweza kwa nimesema uongo?
Inaweza kuwa nini the
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Anataka kutuambia nini?
Na chenye najua yeye ni mlevi.
Na bangi.
Na napenda bangi.
Hapana.
Mnauza bangi.
Ni mlevi na napenda bangi.
Hapana.
Ikiwa deputy wake anasema nisiende Murang'a, nisiende Mount Kenya, maana yake mimi mtu wa bangi. Hiyo contradiction ya president na deputy imetoka wapi?
Si unaona hata wachungaji wanaangusha watu, wanapiga watu makofi, wanapiga watu na nini. Jaribu kuja kanisani kwangu uangushe mtu. Umetoka kwako umevaa vizuri, alafu nikuje nikuangushe. Nionage mabaika za blue hapo.
Jesus is Lord.
I can't do that. That's lack of manners. Hata Yesu wakati alikuja kushikwa, waliokuja kumshika walianguka mara tatu, na mara ya nne wakiamuka bado walimshika.
Wewe hata hujaokoka, okoka. You are just a liar. Ndani wewe ni gunia.
Tumesema nini?
Inside you are gunia.
Simbo.
Na mnakuja kusema Bwana asifiwe. Mnafanya tu vitu havina maana.
A foolish man.
Doa, mnachukua wasichana wa watu, mnaenda kuzaa, mnazaa tu vituko. Hamtaki kutoa mali ya huyo msichana. You don't like to give dowry. Mnachukua mnazaa watoto, hamtaki kwenda sheria, mlipe mali. Msichana ametoroka shule, we nawe umetoroka kwenye, mnakuja kuzaa kizazi cha Mungiki. Liars and conman.
Wewe mzee sikia.
Sasa angalia vile kumeharibika. Hatuwezi kufa na gari moja na wenye dhambi. Biblia yangu iwe hapo. It can't happen. Hakuna kitu kama hiyo. Cheza na wale mlitahiri nao, wale mlisoma nao kwa karatasi university hapo.
Oh, boy. Sana. Ruto ametusumbua. Uongo imejaa. Kila mahali uongo. Kila mahali uongo. Sijui angekuwa mwanamke angeolewa na nani? Yaani mahali anaenda na ananyamba tu uongo.
Mambo ya pombe upunguze ama uache.
Yesu!
Hey. Wajaluo wajinga.
Tumesema nini?
Wajaluo wajinga.
Shame on you.
Msicheze na sisi, hata sisi tuko sawa.
Rigathi Gachagua.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Ngwe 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 ngwe.
Mungu, sina nguvu mimi. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa.
Hawa jamaa iliwaambia pia hii maandamano itasimama.
Hii ni upuzi.
Ndio.
Sijui ni daktari ya kuku. Sijui ni daktari ya ng'ombe.
Lakini mkipewa mkate nusu si mtatulia.
Hatutaki mkate nusu, mkate yote ni yetu.
Wakora na wahuni na watu ambao wanataka kuharibu usalama na kuharibu mali na kupoteza maisha ya Wakenya.
Tulishinda na Ruto ni muoga. Ruto ni muoga.
I know that.
Chai. Ungekuwa mwanaume na Gachagua venye nafika kifua.
Wewe ni rafiki yangu.
Hakuna bwana.
Ah, boy.
Gachagua venye unapiga kifua yako. Mungekuwa mwanaume, saa hii Raila Amolo Odinga mungekuwa mngemweka ndani.
Hapana, hiyo haitafanyika Kenya.
Kama mimi ndo nilisumbua William Samoei Ruto, mimi Omosh mwenye sina hata baskeli.
Ulisikia wapi?
Foto.
William, si upee tu baba mkate nusu, Kenya itulie.
It will not happen. Hiyo is not negotiable. Making sure that we are a secure nation is one thing we must all agree. Everything else we can negotiate, but we cannot negotiate the security of the Republic of Kenya. That one is not negotiable. Lakini vita, kupiganisha watu, Kuharibu mali.
Alafu tena usikii leo Mr. Kimbikimbi amesimama na wewe.
Hiyo ni sawa, no problem.
Kama tunapigana ndani ya Kenya imaanishi sisi ni madui Kenya yetu. Sudan tutawachapa. Kwanza tutaanza na hao wa Sudan wanaishi hapa. Hawezi point mkono kwa William Ruto na sisi tuko hapa ati tunanyamaza. Nyinyi watu wa Sudan mutajua ni kwa nini mulitoka kukataa kukuwa wafupi mkakuwa warefu.
Jesus is Lord.
Mutajua ni kwa nini sisi ni wafupi weupe. Hiyo mtajua. Tunasaidia watu wa Sudan, tunalisha watu wa Sudan na wana point serikali ya Kenya ati wanatishia Kenya. Sudan ya kina nani? Hiyo naye ni William Ruto, chukua action.
Tuko na askari wengi zaidi ya 300.
Chapa matako ya watu wa Sudan kweli kweli.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Nyako mambo.
Poa.
Usikii huku Kenya kimeanza kuturamba.
Na ndio imeanza, ndio safari imeanza.
What are you saying?
Wacha mkulwe na bado.
Chai.
Wacha mkulwe. When I'm talking, I look like a fool. Mnanitusi from morning to evening. Na ninawaambia ukweli, bado hamjakulwa. Niliwaambia nini?
Lakini sisi hukutuambia chochote.
Niliwaambia nini? Mnakumbuka?
As for me sikumbuki.
Mkakuja mkanitusi, mkaniosha na matusi. Had you listened to me, hizi scandals munge stop. But you don't want to stop. I've told you severally. Mnanipuuza. Nimewaambia severally.
Tena usikii mkuu wa jeshi wa Sudan ametudea vita.
Na hiyo sura yake mzee kama mkundu ya paka.
Alafu juu ya hiyo story si unitumia kakitu niko njaa.
Kufa njaa. Kikurambe vizuri.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Oh, I don't have food. Kufa na njaa.
Acha tu niombe Mungu maybe atanisikia.
Si lazima kuomba.
Kwanza hata acha hivyo nitafast 40 days.
Hiyo ujinga hiyo ya kufunga siku 40. Wewe ni Yesu.
Pastor mzima huwezi nipea advice kaa hiyo.
Mimi si pastor, mimi si bishop.
Basi mbona nakuonanga kila Sunday kwa church ukihubiri?
Uliza mama yako.
Saa hii watu wa kanisa wenye tulikuwa tumeokoka, saa ingine unasema stress imezidi, wacha nijitumbukize kwa kanisa Pangla. Saa hii kanisa imekuwa kama sakatwambla.
Jesus.
Unaingia huko unanyimwa chakula, unawekwa mapepo, unafunga kukula.
Allah. Allah. Allah.
Maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Appetite ipotee kwa
Mimi hakuna pahali mnaweza kunipeleka.
Naye Moses Kuria.
Moses Kuria, ile ugonjwa imtoe macho inyodhoree nje. Hey! Na mguu ikue kubwa. Raundi akienda huko China kutibiwa, Kuria kufie huko.
Gachagua na hiyo koti yake kubwa hapendi vijana.
Unajaribu kumaanisha nini ukisema hapendi vijana?
Abu niambie, mimi Omosh nipande wheelbarrow kutoka Nairobi hadi Osaka, nitakaa miaka ngapi kwa barabara?
Uliza mama yako.
Jesus. 70 years old man. Nitakaa miaka ngapi?
Na wewe ni kama hauna masikio.
Kalonzo amefanya nini?
Muoga kushinda kila mtu. Raundi amesimama na baba. Wallahi Raila Amolo Odinga kuwa president.
What are you saying?
Baba anakuwa president.
What are you saying?
Kalonzo, si kujua Kalonzo anasimama na baba.
What is he saying?
Juu Kalonzo anataka kumfanyia anatoka mbio. Na raundi amesimama na baba. So si Tuletea hapa Jacaranda juu on Monday next week kama kawa tumekawia maandamano.
Wewe mawa wapi?
Hatuna kama mimi Omosh sina kitu kwa nyumba yangu.
Kumaanisha mkienda kwa maandamano huko mnaiba.
Hatuibi, lakini ilikuwa inatusaidia sana. Ilikuwa kama saa hii chumvi imepanda chumvi. Serikali ya UDA chumvi from 5 bob hadi 30 bob.
Na bado.
Na tukienda maandamano, Wakikuyu mbele yetu, Wakikuyu wakae mbele.
kuweni ready.
Alafu sasa mbona mweka Wakikuyu mbele?
Walisema walipiga Raila Amolo Odinga, wakae mbele yetu.
Wakifuatwa na kina nani?
Wakale wafuate.
Wakale nao wafuatwe na kina nani?
Waluhya wakuwe nyuma yao.
Mbona sijasikia nyinyi Wajaluo mkijitaja?
Wajaluo sisi ndio tunajua maana ya maneno ya nini? Maandamano. Tunakuwa nyuma kabisa.
Pia umesahau na sisi Wakamba.
Wakamba watakuwa nyuma yetu huko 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 huko.
Omosh, uko sure hiyo si madharau mnatuonyesha?
Sisi tunadharau Wakamba juu next president watakuwa Wakamba.
Uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Saa hii maandamano itafanywa kulingana na shida yenye wewe unapitia.
Wewe kwanza hebu tuambie utaandamania nini?
Mimi nikienda kwangu ninyimwe na bibi, nafanya maandamano ya bibi.
Jesus is Lord.
Nikilala, nikienda kwa duka nipate bei ya unga iko juu, nafanya maandamano ya unga. Uchumi ikizorota, tunafanya maandamano. Uwe ulipigia William Ruto kura ama ulipigia Raila kura ama mulikaa chini kwa kikao na Chebukati mukiiba kura ya Raila. Njaa ni ile ile. Saa hii njaa imeshika Wakikuyu, wamerudi kwa ugali. Wakalenjin wamerudi kwa ugali.
Allah.
Wakamba wamerudi kwa ugali. Kitu ya kwanza, kama askari ako nyuma yangu, ajue nitamkanyaga mbaya sana.
Hello.